Nisaidie mimi nayetoa hili somo na hao wanaosikia wapate kitu cha kuijenga nafsi zao katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Haya, watoto, nani aliwahi kumwomba kitu baba yake? Anyoshe mkono. Nani aliwahi kumwomba kitu baba yake? Nyote hamjawahi kumwomba baba kitu chochote? Kama uliwahi kumwomba baba kitu, nyosha mkono. Ehe, wewe uliomba nini? Baba ulimwomba akupe nini akakupa? Sawa. Wewe uliomba nini? Hujamuomba kitu. Na mama ambaye ashai kumwomba mama kitu akampa, anyoshe mkono. Wewe mama ulimuomba nini? Ulimuomba mama nini akakupa?
Hiyo watoto ikate kama ilivyo, usiunganishe.
Wewe ulimuomba nini mama? Wewe? Watoto huwa hawaombi chochote nyumbani. Vitu vyote vinatokea automatically nyumbani. Haleluya. Mimi nilipokuwa mdogo nilikuwa napenda kuomba. Nilikuwa naomba siku nyingine nikiwa sina kalamu naenda shuleni naomba baba. Baba naomba kalamu. Baba alikuwa ananipa kalamu. Nikiwa nina nguo yangu imechafuka, imechanika na imekaribia sikukuu, nampata baba naambia baba, naomba uninunulie nguo ya sikukuu. Wangapi waliwahi kumwomba baba nguo? Ah, huyu ashawahi kumwomba nguo. Siku nyingine nilikuwa nasikia njaa. Nikaenda nikamwambia baba, naomba chakula, nasikia njaa. Nani aliwahi kuomba chakula? Nani aliwahi kuomba chakula? Ah, kumbe wote mshawahi kuomba chakula. Haya, mlivyoomba chakula waliwapa, waliwanyima? Waliwapa. Haya, sasa nawapa kisa kimoja. Kuna mtu mmoja alikuwa anaishi huko, ana nyumba yake. Nyumba yake ilikuwa na mageti mawili. Mageti si mnayafahamu? Lile geti la kwanza wanafunga mlango, alafu baadaye kuna geti lingine anafunga tena, alafu baadaye anaingia huko juu gorofani, anaingia chumbani nako analala yeye na mke wake. Ikifika usiku wanafunga mlango wanalala. Wangapi wanafunga mlango wakienda kulala usiku? Kama unafunga mlango nyumbani, panafungua mlango. Hii milango inakuwa wazi ukienda kulala, milango inakuwa imefungwa. Ah, nyote mnafunga. Sasa huyu mtu siku hiyo akaenda kulala, yeye na mke wake na watoto wake, wakaingia chumbani wakajifungia wakalala. Kumbuka kuna milango mitatu. Kuna mlango wa chumbani, kuna mlango wa sebuleni wa pale kutoka nje, alafu nje pia kuna geti. Sasa kuna mtu jirani yake siku moja, usiku huo huo jirani yake, yeye alikuwa akapokea mgeni, mgeni ametoka huko mkoani. Usiku akafika na basi. Alipofika sasa mgeni ana njaa, yule mtu hana chakula. Akakumbuka, sasa akamuuliza, umekula njiani? Sijala. Sasa nampa nini? Ndani hamna unga, hamna mchele, hamna mkate, hamna chakula chochote, na mgeni ana njaa. Wageni wakija nyumbani huwa mnawapa chakula? Sasa huyu akasema nafanyaje? Akasema ngoja niende nikaombe kwa jirani yangu. Kumbuka jirani yake ameshalala, amefunga mlango wa kwanza, amefunga mlango wa pili, amefunga na mlango wa ngapi? Wa tatu. Akafika kwenye geti akaanza kugonga. Go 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 go. Go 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 go. Yule amelala na mke wake. Nani huyo anagonga? Nani huyo anagonga huko? Haya ni mimi. Una shida gani? Nimepata mgeni, mgeni hajala. Naomba uniazime mkate. Na yule aliyekuwa amelala ndani kwenye friji yake kuna mikate mingi. Nani anapenda mkate? Kuna mikate mingi. Ambia mimi, wewe usinisumbue, mimi nishalala na nimefunga mlango wa kwanza, nimefunga mlango wa pili, nimefunga mlango wa tatu. Ambia jamani nisikie. Akarudi kwenda kulala. Akalala jamaa sasa nirudi nyumbani akasema hapana.
Nikirudi nyumbani mgeni ajala, nitarudi bila chakula. Akarudi kwenye mlango huko, gong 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 gong. Ah, jamaa akasema, mke wangu akamwambia, nyamaza, achana naye huyo, tulale. Akaenda kwa saa 6 za usiku hapo, gong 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 gong. Ah, basi jamaa, huyu jamaa huyu naye ametusumbua sana, ngoja tu nimfungulie nimpe mkate aondoke ili asinisumbue tena. Basi akafungua mlango wa kwanza, akafungua mlango wa pili, akafungua na geti, akampa mikate. Yule akafurahi, akarudi nyumbani, akampatia mgeni wake mkate, mgeni naye akafurahi. Sasa tunajifunza nini kwenye hiki kisa? Tunajifunza kuomba. Tusome Luka sura ya 11. Maneno ya Mungu yanasema hivi katika kitabu cha Luka sura ya 11 na ule mstari wa 9. Yesu anasema hivi, nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Muwe mnamuomba Mungu. Sawa? Ukijisikia kichwa kinauma, kabla hujaomba, hujaenda kwa baba kuomba dawa, sawa? Naambia Mungu, naomba uniponye. Sawa? Ukiona labda mama ana huzuni, amekasirika, amekasirika kweli, amenuna, unaenda chumbani, unapiga magoti, unaambia Baba yetu uliye mbinguni, naomba umsaidie mama awe na furaha. Ukiona baba naye amekuja amekasirika, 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 toa macho. Unaenda chumbani nao unapiga magoti, unaambia Mungu, nakuomba umpe baba furaha. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anasema ombeni nanyi mtapewa. Mungu anasikia. Wangapi wananiahidi kwamba wakiwa nyumbani watakuwa naomba? Mkono juu. Nani anasema atakuwa naomba? Wewe nao utakuwa unaomba? Basi tuanze kwa kuomba hapa hapa. Mmoja aombe. Nani anaomba? Nyote hamtaki kuomba. Tumesema ombeni. Sasa hamtaki kuomba tena. Mnaanzia hapa hapa. Wewe omba, muombe Mungu. Mwambie Mungu, naomba utusaidie. Amen. Haya, omba. Anaogopa? Haya, wewe omba sasa.
Mungu tunakuomba utusaidie. Amen.
Amina. Basi kaya. Jamani, mnasemaje kwa ajili ya watoto?